Baby, ni post. Kwani mimi si mali yako? Unamuogopa nani? Ai wewe, baby, ni chun. Kwani mimi si mali yako? Unamhofia nani? Ai wewe. Achaneni na nyimbo za watu. Hivi hali yako mahusiano ikoje kwa sasa? Usijibu, nijibu wewe mwenyewe. Alafu kama mahusiano yako haeleweki, jipige kifua alafu sema one day yes. Love, love, love. Nimekuita mara tatu. Oi, kwa nini unatutesa sisi watu wengine na kufanya watu wengine waenjoy? Yaani kuna sisi hapa kutwa nzima ni vilio tu, alafu kuna watu mahusiano yao yana raha, yaani wana raha sana. Leo nimewaletea kisa hiki kipya kinachokwenda kwa jina la Kid Love. Ukisikia hivi utaelewa nini. Wacha nikueleze maana halisi ya Kid Love siku ya leo. Ikiwa ni kwenye jumba kubwa la kitajiri, ndani ya chumba kimoja ambacho ukiangalia unajua kabisa ni chumba cha wanawake, maana kilipangwa vizuri na mapambo yake yalikuwa ni ya kike. Ndani ya chumba hiko kitandani wanaonekana mabinti watatu wakiwa wamelala. Unaweza sema kuwa mabinti hawa ni walalavi sana kwa jinsi walivyokuwa wamelala. Ukiona lazima uvunje mbavu kwa kucheka. Mmoja kati ya wasichana hao alikurupuka usingizini na kupiga kelele moja matata na kufanya wenzie kuamka kwa mshtuko wa hali ya juu. Msichana huyo alistuka, alishika kifua chake na kupima mapigo ya moyo wake, kisha akaanza kukemea, kwa jina la Yesu, e Mungu niepushe na hiki kikombe. Mungu, kumbuka mimi ni binti yako ambaye nasali sana, lakini pia natoa sadaka ipasavyo. E Mungu, jibu maombi yangu. Msichana huyo alimaliza kukemea na kuteremka kitandani. Muda wote huo wenzio walikuwa wameganda tu wakimshangaa. Mmoja kati ya wasichana hao walivunja ukimya na kumuuliza, kinachokufanya upige kelele kama umeona kitu cha ajabu ni nini? Msichana mwingine akadakia, umenistua mno, ndoto aina gani tena hiyo? Msichana ambaye alipiga kelele alisimama na kuangalia wenzie kwa muda, kisha akamwambia, kwanza kabisa saa hizi saa 3 asubuhi, kumbukeni kuwa mzee Mengi anaenda kutunyoosha vilivyo. Ukiachana na hivyo, wale nimeota ndoto mbaya sana leo. Sijaiota ndoto kama hii. Wasichana wale walitoa macho kwa pamoja wakamuuliza, ndoto gani? Nimeota nimeolewa. Jibu la msichana huyo lililofanya wenzao wacheke sana. Mwisho walitoka kitandani na kuingia bafuni kujiweka mwili safi, kisha wakajiongea sebleni. Oh, poleni, kumbe sikutoa utambulisho. Iko hivi, mzee Mengi ni mzee ambaye amebarikiwa maokoto ya kwenda. Yaani ukija upande wa pesa, huyu mzee yuko vizuri, lakini pia mzee Mengi amebarikiwa mke mzuri sana, mke mstaarabu na mtulivu. Katika uzazi wao, yani katika uzazi wa mzee Mengi amebarikiwa mabinti watatu, ambao binti wa kwanza anajulikana kwa jina la Neema, binti wa pili anajulikana kwa jina la Manka, na binti wa mwisho anaitwa Dija. Neema na Manka ni wasichana ambao tayari wameshaanza maisha yao, yani wameolewa na wanafanya kazi zao, ila wamejiwekea ratiba ya kukutana nyumbani kwao kila mwisho wa mwezi. Dija ndio binti wa mwisho wa mzee Mangi, lakini naweza sema kuwa Dija ni binti kivuruge sana. Ukimuuliza mzee Mangi ni mtoto gani anasumbua sana, lazima atamtaja Dija. Dija ni binti ambaye alikuwa akipewa pesa ada apeleke shuleni, ujue hiyo pesa haifiki, na kama ikifika basi itafika ikiwa pungufu. Dija ni binti wa miaka 26, amehitimu elimu yake ya chuo kikuu akiwa na umri wa miaka 24, na aliweza kuajiriwa kwenye moja ya ofisi maarufu sana hapa Dar es Salaam, tena kwa kupitia connection ya baba yake. Tuachane na utambulisho na tuendelee sasa. Dija ndiye msichana ambaye aliota ndoto na kujikuta akipiga kelele na kuamsha wenzie. Wasichana hao baada ya kushuka sebleni na kuungana na familia yao, walikuta kuwa kuna mambo tofauti sana.
Kulikuwa na vyakula vya kutosha, lakini pia wazazi wao walionekana kuwa na furaha hali ya juu. Kama kawaida, mcharuko wa familia yani Dija, baada ya salamu akamsogelea baba yake karibu na kumuuliza, kuna nini? Au unagawa mali? Ila Dija da. Dija aliinuka kwa jazba, lakini kabla hajazungumza kitu baba yake akadakia na kuzungumza. Mr. Tony, binti yangu anafurahi sana sana. Tazama jinsi alivyo. Yuko sawa kabisa. Nafikiri jambo limeenda kama alivyopangwa. Ukiachana na Dija kuwa mcharuko na msumbufu kwenye familia yake, lakini pia Dija ni msichana ambaye anatunza heshima ya familia yake kwa namna fulani hivi. Dija kwa sura ya aibu ya mgongo wa chupa alimsogelea Mr. Tony na kumpa mkono huku akipiga goti akiwa kama ishara ya kumshukuru na kuonyesha kapokea ombi lao. Wanawake kama unavyotujua tena, mke wa Mr. Tony na mama mzazi wa Dija waliinuka na kuanza kushangilia huku akipiga vigelegele. Baada ya kila kitu, familia ya Mr. Tony iliaga na kuondoka. Hapo Dija akaamsha mashetani yake. Kwa hii familia imeamua kunifukuza nyumbani kwa staili hii? Neema na Manka waliangaliana na kuangua vicheko. Kisha mama alizungumza, na nyie acheni utoto. Mnacheka kitu gani baada ya kukaa na mdogo wenu Dija na kumwelekeza namna ndoa ilivyo, mnaanza kucheka. Hakuna mtu anayekufukuza nyumbani kipenzi changu, lakini utakaa nyumbani mpaka lini? Kama issue ni kukaa nyumbani basi nitahama, nitaenda kupanga mbali na hapa na nitakuja kusalimia kama wengine wanavyokuja. Dija binti yangu, jiandae kuwa mke na mama bora kama mama yako, alizungumza mzee Mangi na kwa tabasamu mwanana kabisa. Alafu baba, wewe ndio umepanga hivi vitu, si ndio? Mimi sitaki kuolewa, muda bado, mie mdogo sana. Babangu, niangalie kwa jicho la pili, Dija aliendelea kulalamika. Mdogo? Mdogo, Neema aliamua kuuliza kwa kuacha kicheko. Dija alimwangalia Neema kwa hasira sana, maana aliona kama anamkejeli hivi, kisha akamwambia, wewe na wewe kaa kimya huko, mkubwa mzima ovyo. Kwanza kabisa naomba niseme kuwa katika watu ambao dakika mbili mbele ni Neema na Dija. Yaani hawa watu ambao dakika mbili wanacheka, dakika mbili wanagombana. Neno la mkubwa mzima ovyo lilimkera sana Neema ambaye alishika kumwangalia tu Dija. Mwisho akapanda ngazi na kuelekea chumbani akiwa na hasira za kutosha. Ni maneno gani umemwambia dada yako? Mama Dija aliuliza kwa hasira. Amezidi, alijibu Dija na kisha akatoka nje. Mara nyingi Dija anapokuwa na hasira huwa anatoka nje na kwenda kukaa kwenye pembe zilizopo kwenye bustani kubwa sana ambayo ilikuwemo ndani ya fensi yao. Upande wa Neema aliingia chumbani na kuanza kupaki mavazi yake akitaka kurudi nyumbani kwake. Usiniambie kuwa unaondoka muda huu na tumekubaliana kuwa tunaondoka kesho, Manka alimuuliza Neema pale tu alipoingia chumbani. Nafikiri ni muda wa mimi kufocus na maisha ya ndoa yangu. Haiwezekani kila nikija kwenye hii nyumba lazima nipewe maneno machafu na huyu sisimizi mmoja ambaye hata kiganjani hajai. Neema bana, yani wewe ndio mkubwa kati yetu ujue. Unapaswa kumzoea Dija. Hata hivyo si unajua akili ya Dija jamani. Manka, wacha nikatulize akili yangu nyumbani kwangu. Neema alinyanyua pochi yake na kutoka nje. Hakutaka kabisa kusikia wala kuelewa maneno ya Manka. Kwa haraka akaenda kuaga wazazi wake na kuondoka. Kwa upande wa Dija, alivaa headphone masikioni na kuweka nyimbo ambazo anazipenda. Hii nyimbo alikuwa anaipenda sana, nyimbo ya huzuni. Mara nyingi alikuwa akisikiliza pale anapokuwa na amani. Majira ya usiku Dija bado alionekana kutokuwa sawa. Aliingia chumbani kwake na kujitupa kitandani na kuendelea kusikiliza wimbo wake. Dija alikuwa busy na mziki. Manka aliingia chumbani na kukaa pembeni yake na kuomba azungumze naye. Unajisikiaje? Manka alimuuliza Dija.
Like him, like I am down, alijibu Dija na kujikuta akianza kulia. Ila jamani Dija, kana kwamba hutaki kuolewa tu au? Tabia za last born zinamsumbua maana sio kwa staili hii. Manka kama dada mwema alitumia muda wake kumtuliza Dija kisha akaanza mazungumzo. Kwanza kabisa naomba ujue kwamba maneno uliyomwambia dada Neema sio mazuri hata kidogo. Mimi yamenikera lakini pia yameniumiza sana. Neema umemfanya aondoke akiwa hayuko sawa kabisa. Dija alistuka sana na kukaa vizuri, maana alikuwa ameegemea mgongo wake. Aliinuka kwa mshangao. Ameondoka? Ya, ameondoka. Ameondoka akiwa na maumivu makubwa. Ameondoka akiwa hana amani hata kidogo. Maneno yako machafu yamemnyima amani. Dija alijikuta akiumia sana. Kwa haraka akachukua simu yake na kumpigia dada yake, lakini simu haikupokelewa. Siku iliyofuata ilikuwa siku ya kazi kazi, yaani siku ambayo kila mwajiriwa aliwajibika kazini. Ikiwa ni asubuhi ya saa 2 asubuhi, Dija alijiandaa kwa ajili ya kwenda kazini, lakini kabla hajatoka akaamua kumpigia simu Neema, lakini bado haikupokelewa. Dija akafunga safari na kwenda kazini kwa Neema baada ya kuona kuwa Neema hapokei simu zake. Umekuja kufuata nini? Neema alimuuliza Dija baada ya kumuona ofisini kwake. Nimekuja kuzungumza nawe dada, alijibu Dija kwa sauti ya upole yenye unyenyekevu wa hali ya juu ndani yake. Dija, huu ni muda wa kazi, lakini pia na wewe ni muda wako wa kazi. Nenda kazini. Najua, lakini siwezi kuchukua muda wako mwingi. Nimekuja kukuomba radhi juu ya kitu kilichotokea usiku. Nisamehe dada yangu, nisamehe Neema wangu. Neema aligeuka na kumwangalia mdogo wake kisha akatabasamu na kumjibu, unachelewa kazini ujue, mimi niko sawa, nimekusamehe kipenzi changu. Mtu na mdogo wake akakumbatiana pale kisha Dija akaaga na kwenda kazini. Siku zilikimbia, hatimaye mwezi mmoja ulikatika tangu Dija apate mchumba ambaye hajawahi kumuona. Ikiwa siku ya weekend, familia ya Dija ilimchukua binti yao na kumpeleka kwenye familia ya Mr. Tony kwa ajili ya kwenda kukutana na mwenza wake kwa mara ya kwanza. Walifika pale na kila mtu alikuwa na furaha sana isipokuwa Dija ambaye hakuwa katika kutaka kabisa kuolewa. Yaani Dija alijiona yeye ni mdogo bado. Mishi, mpeleke Dija chumbani kwa mwenzake wakaongee kidogo, alizungumza Mr. Tony. Na Mishi ambaye ni binti wa mwisho wa familia hiyo akafanya kama alivyoambiwa. Mishi alimfikisha Dija kwenye chumba husika kisha akaondoka. Ndani ya chumba hicho inaonekana mkaka akiwa amesimama na alikuwa anaangalia dirishani na kumfanya Dija na kumuonyesha Dija mgongo tu. Wawili hao walisimama pasi na kuonana, kisha mkaka huyo aliyejulikana kama Zion akageuza akauliza, kwa nini umekubali kuolewa na mtu ambaye humfahamu? Dija akasogea mbele kidogo kisha akajibu, walionichaguliwa ni wazazi wangu na ndio watu baki, hivyo siwezi kuwakatalia, na ni wazi kwa wazazi huwezi mzazi si kumpeleka mtoto wake motoni. Mkaka huyo akatabasamu.
Akastuka sana, mwisho akauliza, kwani wazazi wangu mnaniozesha au mnaniuza jamani? Mbona mambo yamekuwa haraka haraka sana? We mtoto, mdomo mrefu sijui kitu gani hivi, unafikiria wazazi wako tunaweza kukuuza wewe? Ila da, nimeshazungumza na wewe mwanangu kila kitu, punguza wasiwasi na upokee maisha yako mapya mama. Wenzako wanataka kuolewa huko na hawana hata dalili yani. Alijibu Dija. Dija alijibu sawa, kisha akakimbilia chumbani kwake. Dija alifika chumbani kwake na kuanza kurukaruka kwa furaha sana. Dija anaonekana kuwa na furaha ambayo haielezeki. Ila Dija ananichanganya sana jamani. Au nyie wasikilizaji mnamuelewa? Maana mpaka sasa niko njia panda, sijui nataka kuolewa mara sitaki. Muda huo huo dada wa Dija ambaye alijulikana kama Manka Akatoka kwenye kabati la nguo la Dija na kuzungumza. Nilipanga kukusurprise lakini wewe ndio umenisurprise sana. Hivi Dija, wewe ndio unashangilia hii ndoa au kuna kitu kingine? Kwa upande wa Dija alibaki akiwa anashangilia kifua chake na kupima mapigo ya moyo baada ya dada yake kumshtua sana. Mwisho Dija akazungumza. Utakuja kuniua dada yangu, hivi unajua umenishtua sana, pole. Alijibu Dija asante, kisha akakaa kitandani kwa sauti ya furaha akajibu, sijui kwa nini lakini nina amani sana na hili linaloendelea sasa, nina amani na kila kitu. Kuna muda naona kama anachelewa hivi, alizungumza Dija na kumfanya dada yake kuwa makini kumsikiliza. Dada, huwezi amini kuwa mwanaume ambaye naenda kuanza naye maisha ni Zion. Manka alishtuka sana na kusema, nicheke mie we, unasema kweli? Yaani yeye, I'm so happy dada, ingawa Zion yeye hataki kabisa, lakini pia hawezi katalia wazazi wake. Jamani, hivi kwa nini hamuoani mkawa pamoja? Unajua umoja wenu umepangwa na Mungu jamani, alizungumza Manka akiwa na furaha sana kwa ajili ya mdogo wake, ila hapa katikati nahisi kuna kitu ambacho hatukifahamu, wacha tuone. Baada ya kama masaa mawili hivi, familia ya Mr. Tony iliweza kuwasili nyumbani kwa kina Dija. I say watu wako serious sana na ile ndoa. Mjue watu wako serious kuliko serious wenyewe. Yaani mambo shwa, lakini pia na pesa bwana ipo. Maana kuna wenzangu na mimi hapa walitolewaga barua tu basi wakaenda kuishi na mali zao, lakini hizi mahari hazikupelekwa wala wajui ziliendaga wapi. Alafu kuna mimi hapa nilienda kuishi kabisa, sijatolewa barua wala hiyo mahari. Basi taratibu zote zilifuata, lakini Zion alionekana kutokuwa na furaha hata kidogo. Muda wote Zion aliforce tabasamu tu, lakini hakuwa na furaha hata kidogo. Taratibu zote zikakamilika, watu wakiwa busy na stori za hapa na pale. Baba mzazi wa Zion akamshika mkono Dija na kutoka naye nje. Binti yangu, Baba Zion alimuita Dija baada ya kutoka nje. Abe baba, kwanza nashukuru sana kwa kila kitu, nashukuru kwa kumkubali kijana wangu, nashukuru sana kukubali kuwa mke wa kijana wangu ambaye hukumjua. Dija alitabasamu na kuendelea kumsikiliza. Baada ya kama robo saa hivi, Dija alionekana kuwa ni mtu mwenye huzuni sana, lakini pia alimkumbatia baba mzazi wa Zion akiwa analia sana. Yani Dija ndio alikuwa analia na baba Zion alikuwa anambembeleza. Baada ya muda wawili hao walirudi ndani na kuagana na watu wengine. Dija kabla hajajichanganya na watu wengine, Zion alimwahi na kutoka naye nje. Ulikuwa unaongea nini na baba yangu? Zion alimuuliza Dija huku akiwa na hasira sana. Ni baba yangu mkwe, sio baba yako, sawa? Alijibu Dija kwa kujiamini sana. Majibu ya Dija ilimchanganya sana Zion ambaye alibaki akiwa ameshika kiuno na kisha akamuuliza Dija, unamaanisha nini kusema hivyo? Dija, tunatakiwa tumalize plani yetu, lazima tuambie wazazi wetu kuwa hatuko tayari kufunga ndoa. Dija alimwangalia Zion kisha akajibu, nitawaambia kwa niaba yako, lakini kwa upande wangu mimi niko real, mimi ni mke wako tayari, yaani mimi ni Mrs. Zion, alijibu Dija huku akimwangalia Zion ambaye alihisi kuchanganyikiwa. Dija, unaongea kuhusu nini? Acha basi, ujue niko serious sana. Ukiniangalia unaona kama bibi yako na tupo kwenye utani, si ndio? Zion, sitanii, niko serious. Mimi nishakuwa chizi wako, yani wewe ni handsome boy wangu, mume wangu mtarajiwa. Zion alihisi kama anaota hivi. Alitaka kumchapa hata vibao vya mashavuni. Maandalizi mema my husband, alizungumza Dija kisha akaingia ndani na kwenda kuagana na watu wengine. Wiki nzima iliisha huku Zion akihitaji kumkatisha tamaa Dija, lakini Dija anaonekana ni wa kuitaka sana hii ndoa. Hatimaye mwezi mmoja ulipita, ndoa kati yao Dija na Zion ilipita na wakawa nje mume. Kwa upande wa Zion hakuwa na furaha hata kidogo, lakini kwa upande wa Dija alikuwa ni mwanamke mwenye furaha sana. Ila Dija alizidi Kutuchanganya hata sisi watu wa pembeni. Sasa maana da imekuwa ghafla sana yeye kukubali kuolewa na Zioni, lakini pia ni kitu gani Dija alizungumza na baba Zioni mpaka wakawa wanalia? Why? Twende wote kwenye safari ya simulizi tutajua. Zioni, kifungua kinywa kiko tayari, alizungumza Dija akiwa amesimama pembeni ya meza. Pembeni ya meza ya chakula. Lakini pia kwa upande wa Zioni alikuwa amevalia vazi yake ya kazini na yuko tayari kuondoka. Zioni alimwangalia Dija kisha akajibu, ukinywa wewe hiyo chai inatosha. Na kunywaje peke yangu na nimeandaa kwa ajili yetu sote. Zioni akarudi nyuma na kumsogelea zaidi Dija kisha akamwambia, si ulitaka ndoa, ndoa ndio hii sasa, pambana nao, usinizoee. My husband jamani, nimekuandalia chai kwa mahaba mazito sana mwenzio. Ila Dija unajua kumkera mtu, yaani mwenzio wako serious kama yeye analeta utani. Usinizoee Dija. Zioni, siwezi kuzoea, lakini wewe ni mume wangu, inabidi tu nikuzoee. Hivi wewe unajua una akili vizuri, alizungumza Zioni, lakini mwisho akajikuta akicheka na mwisho akaka.
Kwa kweli ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa familia ya Mr. Tony. Imagine uongozi wa familia unapoteza mtu muhimu kipindi ambacho familia inamhitaji sana. Niwakumbushe kuwa ndoa ya Zioni na Hadija ndio kwanza ilikuwa na wiki moja tu, yaani wametimiza wiki moja tu baba mkwe anafariki. Taarifa za kifo cha Mr. Tony kilisambazwa huku na huku, na kuzingatia alikuwa ni mtu mzito, basi watu wengi walikuja kwa wingi sana. Kwa upande wa Dija ndio alikuwa msimamizi wa kila kitu. Dija aliamua kujikaza kwa niaba ya familia nzima, yaani anaweza kusema alikuwa Dija alikuwa zaidi ya mwanaume, maana alikuwa msimamizi imara sana kwa kila kitu. Dija alihakikisha kuwa mume wake anakuwa sawa, lakini pia wanafamilia wengine ikiwemo mke wa halali wa Mr. Tony. Ila huyu mama viatu vyake ni vizito sana. Imagine anaondokewa na mume akiwa kamzoea sana. Ila kuna kitu ni kama kiko sawa. Kwanza ndoa ya Zion na Hadija ilipelekwa haraka haraka, then baada ya wiki tu mzee anakata moto. Wai nisije kuonekana na kuzaa mambo bure. Hatimaye taratibu za mazishi zilikamilika. Mr. Tony kapumzika kwenye nyumba yake ya milele. Baadhi ya marafiki na jamaa hapa na pale walianza kutawanyika na wanafamilia tu ndo waliobaki. Nje ya nyumba hiyo inaonekana Hadija akiwa na wazazi wake ambao walikuwa wanajiandaa na kuondoka. Dija mwanangu, walai hizi siku tatu zote za msiba umejua kunishangaza last born wangu, alizungumza mama yake Dija huku akichezea mashavu ya binti yake. Kwa nini mama? Dija aliuliza. Umefanya kazi kubwa sana. Umenionyesha mamako kuwa nimekulea vibaya. Sikukulea vibaya. Dija, umenionyesha mama yako kuwa wewe ni mwanamke ambaye unaweza kubeba na kulinda familia. Kiukweli Mungu akusimamie binti yangu mrembo. Mungu yupo pamoja na mimi mama, alijibu Dija, lakini inaonekana kuwa mwenye huzuni sana. Baada ya muda wazazi wa Dija waliondoka na Dija akarudi ndani akakutana na kikao cha familia. Yeye akajiunga. Sasa kama ambavyo nilisema hapo awali, Zioni, itakupasa urudi hapa na kukaa na mama yako, lakini pia na mdogo wako huyu hapa anaendelea na masomo pia. Ni vyema, haifai kuacha wenyewe kwenye nyumba kubwa kama hii, alizungumza mmoja wa wanafamilia ambaye anaonekana kuwa ndio mkubwa wa familia kati ya watu wote waliokaa. Basi Zioni alikubali pale, lakini pia na Hadija hakuwa na kipingamizi. Majira ya usiku Dija na Zioni wakiwa chumbani, Zioni alionekana kuwa na mawazo sana. Zioni hakuwa sawa hata kidogo. Mara nyingine alitishia machozi machoni mwake. Mume wangu, Dija alimuita Zioni kwa utulivu wa hali ya juu. Zioni hakuitika zaidi, aligeuka tu kumwangalia. Jamani, unalia? Dija alistuka sana, mwisho akamsogelea mume wake na kumkumbatia kwa nguvu. Utakuwa sawa kipenzi changu, lakini usilie kama hivi, unanivunja nguvu mimi mkeo. Dija,
Sijui kama unaweza kunielewa. Kiukweli siko sawa. Siko sawa kabisa. Sawa, jikaze, lakini moyo wangu nahisi kuchoka sana. Nimebaki mwenyewe kwenye dunia. Kuna muda nahisi labda baba yangu ndio mtu pekee ambaye angeweza kuwa na mimi. Ah, usiseme hivyo. Utakuwa sawa mpenzi, sawa? Mimi niko hapa mama yako. Niko hapa, mimi ni kama mama yako, mimi ni mpenzi wako. Sasa kama uko hivyo, haya mama atakuwaje? Mama atakuwa kwenye hali gani? Mume wangu, jikaze. Tambua kwamba wewe ndo mkubwa, kuna wadogo zako umeishi hivi, kama utakuwa hivi, mama atakuwaje kwenye hali gani? Jikaze mume wangu, utakuwa sawa. Nyie, kuna muda mwingine kumbe ni raha kuwa na mwenza eh? Ujue, imagine leo Zion angekuwa na hali gani kama Dija asingekuwepo. Dija na Zion wakakumbatiana kwa nguvu sana kama sio wao ambao walikuwa hawataki kuona. Wakiwa wanaendelea kukumbatiana, ghafla simu ya Zion ikaita na jina lilionekana limeseviwa my wife partner. Hii nayo kali, wife partner. Si huyu wamekumbatiana naye jamani. Sasa huyu naye anapiga simu ni nani? Zion akamwachia Dija haraka akapokea simu na sauti ya kike ilisikika, toka nje mpenzi. Dija alibaki kushangaa tu. Zion akanyanyuka chap akachukua t-shirt yake na akavaa. Dija akamuuliza, ni laini huyo? Ni nani huyo? Zion akabaki kumwangalia tu Dija pasi na kumjibu kitu, akatoka nje. Dija akasogea kitandani na kukaa tu. Kwa upande wa Zion alitoka nje kukutana na msichana ambaye ni mrembo, lakini mavazi yake ui, imagine umeenda na mavazi ya baa nyumbani, afu nyumba ya msiba jamani, kwa baba mkwe. Zion kwa furaha akakumbatiana na msichana huyo. Kiukweli Zion alikuwa na maumivu sana, hivyo akajikuta analia tu. Pole sana mpenzi wangu, alizungumza msichana huyo ambaye alikuwa na sauti ya jaiva na sio ya kumtoa nyoka pangoni. Kwa nini? Kwani umetokea kwenye msiba? Zion alimuuliza msichana huyo. Anaitwa Naila. Alimwangalia Zion kwa macho ya mahaba sana. Mwisho akamjibu, nilikuwa nikiumwa sana, huwezi amini. Nilazwa na leo ndio nimetoka hospitali, ila nikaona nije kukuona mpenzi wangu. Oh, pole sana. Unaendeleaje? Lakini nashukuru Mungu naendelea vizuri. Nilikumisi sana bebi wangu. Tunaweza kutoka? Naila alimuuliza Zion. Ah, hapana, si unajua ndo kwanza tumezika jana tu. Hata hivyo siko sawa na nimefurahi sana kukuona hapa mpenzi wangu. Huyo mke wako kibibi yupo? Naila aliuliza huku akimaanisha kuwa Dija ndio kibibi. Muda huo sauti ya Dija ilisikika akijibu, umenimisi sio? Naila akamgeukia Zion kisha akazungumza, yeye haya, muwe na usiku mwema. Zion akamshika Naila mkono akimzuia, kisha akamgeukia Dija na kumuuliza, hivi huoni kuwa tuna mazungumzo? Nikuja kuangalia usalama wa mume wangu huko nje, sidhani kama nimefanya kosa, alijibu Dija huku akiwa na tabasamu pana usoni mwake. Kwani kuna shida gani Dija? Hupendi kabisa kuniona nikiwa na furaha, si ndio? Zion alimuuliza Dija. Okay, endeleeni na mazungumzo yenu, mimi niko ndani, alijibu Dija kisha akaondoka na kumwacha Zion akiwa na Naila ambaye ndiye mwanamke anayempenda sana. Miezi miwili iliyopita tangu kutokea kifo cha Mr. Tony, maisha Zion na Dija ni drama tupu, watu ambao walionyesha kupendana sana mbele ya macho yao watu, lakini kila mwenye ukweli ndoa yao ilikuwa ni ndoa jina. Zion hajawahi hata kushiriki tendo la ndoa na Dija.
Yaani wanalala kaka na dada. Zioni alikuwa akilala kitandani na Dija alikuwa akilala kwenye kochi. Ikiwa ni majira ya mchana, kila mtu alikuwa kwenye mishe zake kutafuta. Inaonekana Mr. Tony, yani mama wa Zioni, Mrs. Tony, yani mama wa Zioni, akahangaika huku na huku akifungua drawer zote. Alionekana kuchanganyikiwa sana. Muda huo huo akatokea Dija akiwa na faili mkononi mwake, kisha akauliza, unatafuta hizi? Mama huyo alionekana kuwa na furaha ghafla, kisha akamsogelea Dija na kuchukua faili kwa kumpokonya na pasi na kuzungumza kitu chochote kile. Akampush Dija na kuondoka. Dija alibaki kutabasamu tu na kutikisa kichwa chake kwa ishara ya hakusema kitu. All the best mama mkwe. Majira ya jioni, Dija akiwa jikoni anaandaa chakula cha jioni, ghafla Mishi akaja. Maizangu, huyu Mishi ni mtoto wa mwisho wa Mr. Tony na huyu binti anasoma huko chuo. Mishi akamuuliza Dija, hivi hivi ni kweli hujafua nguo zangu? Dija akamgeukia wifi yake na kumuuliza, nilivyokuwa sipo ni nani alikuwa anakufulia binti? Hapa sasa bwana, hapana sasa bwana, mimi ni last born. Malast born wamekutana, sijui kama watawezana lo kwa
Ila Dija da, kama kuna akili nyingine basi atatoboa, ila kwenye maisha yake. Lakini kama ni hizi hizi, andike ameumia. Mzee Mengi alimwangalia lastiboni wake kisha akatabasamu na kumwambia, sogelea meza ya chakula upate chakula na uachane na mawazo ya njaa njaa. Dija hakuonekana kuridhika na majibu ya baba yake, hivyo akapaza sauti kuuliza, nini kinaendelea humu ndani jamani? Kwanza ni asubuhi, lakini naona kila mtu ana hekaheka za kutosha. Sawa, najua ni siku yangu ya birthday, ila sina budi kabisa na hiyo birthday. Kuna wageni wa muhimu sana tunawatarajia siku ya leo, alijibu mke halali wa mzee Mengi, lakini pia mama mzazi wa mabinti hao ambao ni warembo sana. Wageni ghafla hivi ni wageni wa aina gani wanakuja pasi na sisi kupewa taarifa? Neema aliuliza. Acheni maneno mengi, kunyweni chai hapo na muangalie mazingira huko nje na jikoni. Kama hamwezi, nyinyi wenye makazi yenu mnaweza kuondoka, alijibu mzee Mengi na kuelekea chumbani kwake. Mabinti hao walicheka na kubaki kuangaliana tu huku wasijue nini kinaendelea haswa haswa, maana ni kama wazazi wao walikuwa wanawaficha jambo hivi. Majira ya saa 8 mchana magari mawili ya kifahari yaliwasili nyumbani kwa mzee Mengi. Mzee Mengi na mke wake walionekana kufurahi sana. Waliwakaribisha wageni hao wakiwa na tabasamu pana usoni mwao. Upande wa pili wanaonekana mabinti watatu wakiwa juu ya ghorofa wakiangalia wazazi wao wanavyokaribisha wageni. Maka aliangalia kwa muda kisha akazungumza. Hizi sura ngeni kabisa. Au wenzangu mmeshawahi kuziona? Labda tumuulize Dija, mama mwenye makazi yake na vile hataki kuolewa. Hii nyumba tajionea mengi, binti alijibu Neema, na wote walimgeukia Dija. Unaniangalia hivyo kama nini? Hata hivyo siwajui pia. Alafu hayo mambo ya mimi kuolewa yamefuata nini? Unajua bana, maisha ni kuchagua. Yaani mimi na umri huu nikakae kuanza kuwa mke wa mtu? Tuheshimiane mai zangu. Mimi kutoka kwenye hii nyumba mpaka nifikishe miaka 35. Kwanza nasubiri kuondoka kwenda wapi? Yaani humu ndani labda mzee Mengi na mke wake waondoke, ila sio mimi. Yaani Dija ni mtu ambaye unamuongelesha mambo madogo tu, ila majibu ambayo anakupa unaweza ukajaza karatasi tatu, tena usiombe akuchukie au achukie. Kwa namna moja ama nyingine naweza kusema mabinti hao wamefunzwa vizuri haswa. Baada ya kelele zao zote walishuka ngazi na kwenda sebuleni kwa ajili ya kuwakaribisha wageni, lakini pia kuwasalimia. Upande wa pili Wafanyakazi wa nyumba waliandaa chakula na kutenga mezani. Dija baada ya kusalimiana na kwa mwendo wa polepole alimsogelea baba yake na kumuuliza kwa sauti ya chini. Kwani hawa kina nani baba? Maana sio kwa vicheko hivyo, au umekuja kuwekeza kwenye biashara zako? Mzee Mengi alicheka kisha akajibu, unaweza kwenda chumbani nitakuita. Basi Dija akiwa na dada zake wakaongozana kwenda chumbani kwao. Walibaki wakijiuliza uliza maswali ambao hayakuwa na majibu kwa upande wao. Baada ya muda Neema na Manka wakatoka chumbani na kwenda sebuleni ambako baba aliwaita. Baada ya kama nusu saa hivi, Manka alitoka sebuleni na kumfuata Dija chumbani. Hapo alimkuta Dija akiwa zake live huko mjini TikTok akipiga story na mafansi wake, kwani alikuwa na kijiji chake huko TikTok. Baba anakuita, Manka alimwambia Dija. Ah, huyo mzee naye jamani. Mimi ndo kwanza nimeingia live saa hizi. Kwani kuna haraka sana mpaka nije saa hizi? Acha ujinga, wainuka haraka. Basi vuta nikuvuta ikaanza pale mwisho Manka alishinda na kwenda pamoja wakateremka sebleni. Dija alibaki akishangaa tu, kwani kitendo cha yeye kufika sebleni ni kama kilimfurahisha kila mtu, maana watu wote walimgeukia na kubaki kutabasamu tu. Baada ya Dija kutulia, mzee Mengi alisafisha koo lake kwa kunywa maji kisha akaanza kuzungumza. Mr. Tony, huyu ndiye Dija, binti yangu wa mwisho kabisa. Oh, amekuwa haraka sana. Nakumbuka huyu mara ya mwisho kumuona ilikuwa sijui darasa la 5. Yaani hadi sura yake imepotea. Ningekutana naye barabarani ningempita, alijibu Mr. Tony ambaye kwa kumwangalia anaonekana kabisa kuwa umri umeendana na mzee Mengi. Hata yeye najua kukumbuki, alijibu mzee Mengi. Ni kweli. Mke wa mzee Mengi aliinuka kwenye sehemu ambayo alikuwa amekaa na kumsogelea Dija kisha akaanza kuzungumza. Dija binti yangu, siku zote neema ndio kitu ambacho sisi binadamu tunahitaji. Tumekuwa tukifunga na kusali mema atutembelee, na leo hii mema ametutembelea. Mr. Tony na familia yake kama unavyowaona wako hapa kwa ajili yako. Dija alitoa macho na kuweka makini mkubwa sana ili aweze kusikia maneno ambayo anaambiwa. Mr. Tony hapa ana kijana wake ambaye anahitaji kuoa na amekubali kuoa wewe, familia yake imekuchagua. Upande wa pili inaonekana Zion akiwa chumbani kwake na alikuwa akizunguka huku na huku na akikuna kichwa chake. Baada ya muda Zion akachukua simu yake na kupiga. Zion alisalimiana na mtu ambaye alimpigia kisha akazungumza. Naomba namba ya Dija. Zion akakaa kimya kidogo akasikiliza majibu ya upande wa pili kisha akaendelea. Kaka wewe nitumie namba kwanza alafu nitakueleza kila kitu. Kwa sasa naomba namba ya Dija, ni muhimu sana. Zion akamaliza kuzungumza na simu kisha akashusha pumzi ndefu sana na kujitupia kitandani. Siku ilifuata ilikuwa ni majira ya jioni, anaonekana Zion akiwa amesimama nje ya ofisi ya kina Dija. Zion anaonekana kuangalia huku na huku, lakini muda mwingi alikuwa anaangalia saa ilikuwa amevaa mkononi. Ni wazi alikuwa anahesabu muda. Baada ya muda wanaonekana wafanyakazi wakitoka nje, kwani ilikuwa ni muda wa kuondoka. Dija, Zion alimuita Dija baada ya kuona anaondoka kupitia upande mwingine. Nilikuwa nakusubiri wewe, alizungumza Zion baada ya kufika Dija. Unaonekana una issue muhimu sana hapa. Wewe, alizungumza Dija huku akimkazia macho Zion. Ni muhimu sana tena sana Dija. Jana nimekupigia simu yangu mfululizo hata hujapokea simu hata moja. Usipokee namba ngeni, at least hata ungetuma message. Kwa upande wa Zion anaonekana kuwa serious sana, lakini kwa Dija ni kama alikuwa anamkomoa tu mkaka wa watu. Tunaweza kutafuta sehemu iliyotulia na tukakaa kuzungumza, Zion alimuuliza Dija. Nafikiri kwenye gari lako inatosha sasa, yasiyo maongezi marefu kwani nina haraka sana. Hakuna shida. Kwa pamoja Zion na Dija wakapanda kwenye gari na mazungumzo yakaanza. Baada ya Zion kumuuliza Dija, Dija, unafikiria uko tayari kuwa na maisha na mimi? Yaani inamaanisha uko tayari Mimi kuwa mwenza wako? Niko tayari, siko tayari, alijibu Dija akiwa mkavu kabisa, ila hawa watu sijui walikosana kitu gani mpaka wakachukiana kiasi hiki. Vizuri, sasa leo niko serious sana. Nataka hili jambo tufanye kwa ushirikiano wa hali ya juu, alizungumza Zioni huku akionekana kuwa na mipango fulani ya kusitisha ndoa kati yao. Ndoa ambayo wazazi wameivalia kibwanga pasi na kujua kuwa watoto hawa ni watu ambao walishawahi kuwa na mahusiano huko nyuma. Leo nataka wazazi wangu waeleze kuwa sihitaji kuwa na wewe, lakini pia waeleze kuwa nina mahusiano na mtu mwingine. Inawezekana wasiniozeshe ila waniozeshe na ule mtu mwingine, alizungumza Zioni huku akionekana kuwa serious na kitu ambacho alizungumza. Kwa upande wa Dija alikuwa kimya kabisa, lakini alizungumza na nafsi yake. Lakini kwa nini niache nafasi ya kuwa na mtu nimpendaye kwa dhati? Zioni ndiye mwanaume ambaye Mungu ameniandalia. Dija akiendelea kubishana na nafsi yake huku asijue ni kitu gani cha kufanya. Dija, unanisikiliza? Zioni aliuliza baada ya kuona kuwa Dija amekaa kimya. Na kusikiliza, mimi pia nitafanya hivyo, alijibu Dija, kisha akataka kushuka kwenye gari, lakini Zioni akamkinga na mkono wake na kumuuliza, gari yako iko wapi? Dija akatabasamu na kujibu, tangu lini umeniona naendesha gari? Zioni akamwangalia Dija kwa muda kisha akacheka sana na kusema, usiniambie kuwa bado unaogopa kuendesha gari. Na sitakuja kuendesha gari. Okay, naomba upande nikupeleke. Kwa pamoja wawili hao wakaanza safari ya kwenda nyumbani kwa kina Dija. Zioni alimshusha Dija getini kwao kisha akaondoka. Dija alitabasamu kisha akaingia ndani moja kwa moja. Dija akaingia ndani kwao pamoja, alikutana na ekaeka kama zote. Mbona umechelewa sana leo? Mama Dija alimuuliza binti yake. Kwa bashasha na furaha Dija alijikuta akiropoka. Nilikuwa na Zioni mama. Jibu hilo lilimfurahisha kila mtu. Waliamini kuwa watoto wao wako tayari kwa kila kitu.
Walimaliza kupata kifungua kinywa kisha Dija akazungumza. Aya, jioni uje kule nyumbani maana nitaenda kumuona baba. Anataka nimpikie ndizi. Oh, kama una kazi nyingine naweza kukupitisha chapu pale, jiandae, alijibu Zioni ambaye mwanzo alijifanya kuwa ni mtu mwenye haraka sana. Ila wawili aliyewaloga alifariki. Alishakufa kitambo, yani dakika mbili wao vitani, dakika mbili wanaelewana. Ah, ngoja tuone. Basi Dija akajiandaa chapchapu kwa pamoja akaondoka. Baada ya muda, ndani ya chumba kimoja kizuri sana, anaonekana Mr. Tony, yani baba mzazi wa Zioni, akiwa amelala, lakini pia akiwa na mpira kupumulia puani. Ndani ya chumba hiko pia anaonekana Mr. Tony na Dija, wawili hawa wanaonekana kuzunguka zunguka huku mwisho Dija akazungumza, mama, nafikiria tungempeleka tu hospitali akapate uangalizi mzuri. Haya mambo ya dokta wakuja na kuondoka sio sawa kabisa. Muda huo Mr. Tony akageuka na kuzungumza kwa sauti ya shida sana, Dija, usijali binti yangu, niko sawa kwa kuwa mgonjwa umesema basi hakukuwa na mada nyingine sina. Akatoka nje na kumpigia simu Zioni kwa wasiwasi, akazungumza, naomba uje nyumbani haraka sana, hali ya baba inanipa wasiwasi sana. Kisha Dija akakata simu. Baada ya nusu saa Zioni aliwasili nyumbani kwao moja kwa moja, akataka kwenda chumbani kwa baba yake, lakini akakutana na Dija akitoka nje huku analia. Dija, nini shida? Dija hakuwa hata na nguvu, haraka akamkumbatia mume wake kwa sauti ya uchungu akazungumza, umechelewa, baba amefariki, rest in peace.